صلى الإله العظيم على المصطفى.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na diploma yetu hii ya sayansi ndani ya Qur'ani, na tunaingia katika sehemu ya pili ambapo kwamba tunaizungumzia Suratul Baqara, tukianza na aya zinazohusiana na masala haidh. Masala haidh ni masala ya dada zetu na mama zetu wanapoingia katika ada zao za mwezi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratul Baqara, wayasalunaka anil mahidh qul huwa adhan fa'tazilu nisaa fil mahidh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wayasalunaka anil mahidh, wanakuuliza kuhusu mwanamke ambao kwamba ameingia katika ada yake. Qul huwa adhan, sema kwamba huo ni udhia. Fa'tazilu nisaa fil mahidh, basi mujieke mbali na wanawake wakati wanapokuwa katika hedhi zao. Wala taqrabuhunna, wala msikurubie, hatta yatuhurna, mpaka wajisafishe. Fa idha tataharna, watakapooga sasa, fa'tuhunna min haythu amarakumullah, basi waingilieni wanawake mahali ambapo kwamba mulipoamrishwa. Inna Allah yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahhirin. Aya kama hii imekuja ni sababu ya mmoja katika masahaba kumuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasemaje kuhusu Mayahudi vile wanavyofanya? Mayahudi katika ada zao ni kwamba mwanamke akiingia katika ada yake hawakai na wao wala hawali na wao wala wanajiweka mbali na mwanamke ambaye kwamba yuko ndani ya hedhi. Sasa wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu mwanamke ambaye kwamba ameingia katika siku zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya kama hii, wayasalunaka anil mahidh, wanakuuliza kuhusu mwanamke ambaye kwamba yuko katika ada yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsema, qul, sema e Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwambia hawa masahaba, huwa adhan, ni udhia tu, fa'tazilu nisaa fil mahidh, mujiweke mbali na wanawake iwapo wameingia katika hedhi zao. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine akamwambia masahaba, isna'u kulla shay'in illa nikah, fanyeni kila mutakalotaka kwa wanawake kulifanya isipokuwa tu nikah, isipokuwa tu kuwaingilia. An-nikah hapa ni kalima ambayo kwamba ni mustaara, imechukuliwa katika mtu kumwingilia mke wake. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa katika ada zake, anapoingia katika hedhi zake, ima ni hedhi ya mwezi ama ni nifasi ya damu yule ambayo kama mwanamke aliozaa, basi huongojewa kwanza mpaka wakatahirika, wakaoga. Baada ya kuoga unaweza ukafanya naye kitendo cha ndoa.
Ama ikiwa katika hedhi zao, ama mwanamke ambaye kwamba amezaa na wataka naye labda kumdaradara ama kumshikashika, basi waambiwa unaruhusiwa yani kumdaradara na kumshika, isipokuwa tu lakini usimwingilie. Ukimwingilia basi ujue ni madhambi. Kisha Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya Suratul Baqara akatuambia nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba kwenu nyinyi. Fatu harthakum anna shi'tum, waingilieni mashamba yenu vile mtakavyotaka. Waqaddimu li anfusikum wattaqullah wa'lamu annakum mulaquhu wabashshiril mu'minin. Nisaukum harthun lakum, wake zenu basi mujue kwamba ni mashamba yenu. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutafsiri aya hii kusema nisaukum harthun lakum, akatwambia aqbil wa adbir wattaqi dubura wal hidha. Aqbil wa adbir, unaweza ukamwingilia mke wako kupitia kwa nyuma, lakini ukaelekeza kwa mbele, ama vile vile tu ukaingiza kwa mbele, lakini chunga vitu viwili, wattaqi dubura wal hidha, chunga vitu viwili hivi. Jambo la kwanza, usimwingilie mwanamke katika uchi wake wa nyuma, haifai. Na vile vile mwanamke ikiwa yuko katika hedhi, vile vile umekatazwa wewe kama Muislamu kumwingilia mwanamke kama yule. Na ndio maana mmoja katika masahaba alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, halaktu, nimeangamia. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, wama ahlakaka, ni kitu gani ambacho kwamba kilichokuangamiza? Akaambia, nimemwingilia mke wangu akiwa na haidh. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambia, usimwingilie mke wako akiwa na haidh. Ukimwingilia mke wako katika haidhi, basi utakuwa una makosa makubwa. Aqbil wa adbir wattaqi dubra wal haidh. Unaweza ukamwingilia mke wako kupita kwa nyuma, lakini ukaingiza kwa mbele, ama ukamwingiza kwa mbele moja kwa moja, lakini vitu viwili hivi lazima viepuke. Usimwingilie kwa nyuma, na wala vile vile usimwingilie mwanamke akiwa yuko katika hedhi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara akatufundisha tena, wa idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idha taradaw bainahum bil ma'ruf. Haya ni maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia sisi ndugu wa msichana, mababa wa mwanamke, atuambia sisi familia ambao kwamba tunaye mwanamke ndani ya nyumba ambao kwamba labda ameachwa talaka ya kwanza ama talaka ya pili, ambao kwamba anaruhusika mume wake kumrudia tena yule mwanamke. Mara nyingi utapata katika familia kwambia, madamu mtoto wetu umemwacha, basi hatukuruhusu tena wewe kumuoa tena mara nyingine. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha katika aya kama hii, atuambia fala ta'dhuluhunna, msiwakataze wanawake iwapo labda wameachwa na waume zao, na wale wanaume wametaka tena kuwarudilia tena wale wanawake, msiwakataze, wapeni ruhusa na muwakubalie ili waweze kurudi kwa wale waume zao, kama ilivyokuja katika hadithi ya Maqal bin Yasar ambapo kwamba aliolewa Maqal aliolewa dadake na mmoja katika masahaba. Alipomwacha yule sahaba akamwacha yule ukhti ya Maqal bin Yasar. Alipomwacha muda akamaliza eda yake, alipomaliza eda yake akataka kumrejelea Maqal, sahaba akamwambia la, usimrejelee. Akamuuliza kwa nini, mbona hutaki nimrejelee? Akamwambia la, madamu ushamwacha ushamwacha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha hii aya kutuambia, wa idha talaqtumun nisaa, mtakapoacha wanawake, fabalaghna ajalahunna, wale wanawake wakamaliza eda lao, fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna, basi Musiwakataze wale wanaume kama hutaka kurudi kwa wale wake zao. Kwa hiyo hii ni nasiha twaambiwa sisi mababa ndani ya majumba, mandugu, sisi ambao kwamba tuna watoto wa kike majumbani, hatufai kuwakataza wale watoto wetu madada zetu. Iwapo mume tu amekuja kusema la, mimi nimekubali makosa niliyomfanyia na nimechukua ahadi ya kwamba nitajirekebisha na nitafanya kadha wa kadha wa kadha, basi msiwakataze, waacheni warugulie. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Suratul Baqara hii, hafidhu ala salawat wassalatu wusta waqumu lillahi qanitin. Hafidhu ala salawat, hifadhini swala, tena hususan salatul wusta. Salatul wusta ni swala kati na kati. Akaja kuifasiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine kusema kwamba as-salatul wusta hiya salatul asr, salatul wusta ni swala ya alasiri. Ndivyo alivyotafsiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Imam al-Bukhari, aliposema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Ghazwatul Ahzab, shaghaluna an salat mala Allahu buyutahum wa quburahum an-nar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajazie katika nyumba zao na makaburi yao moto, awajazie moto makaburi yao na nyumba zao. Wametushughulisha na salatul wusta, hatukuweza kusali salatul asr mpaka salatul asr ikatoka. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia masahaba, waqumu lillahi qanitin, na mnyenyekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mnaposwali, kwa sababu unaposwali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa yukuandikia ima swala ile uliyoswali uandikiwe thawabu zake nusu, ama uandikiwe thawabu zake ni thumun, ama ni sudus, ama ni thuluthain. Hii huwa uandikiwa kulingana na ile swala ambayo kwamba umeiswali. Ikiwa umeiswali kwa khushu na unyenyekevu na umetimiza rakani zake na kila kitu chake, basi ile swala yako unalipwa kamili. Lakini ukiswali kinyume kinyume na ukiswali sivyo vile inavyotakaniwa, basi unapatiwa zero, mpaka wengine hufikia mpaka zero. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha masahaba kuambia waqumu lillahi qanitin, simameni nyinyi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena kwa unyenyekevu na kumnyenyekea. Na ndio maana ukiangalia katika hadithi nyingine utapata kwamba masahaba walikuwa mwanzo kabla haijaharamishwa Uislamu kuzungumza ndani ya swala, Waislamu walikuwa wanazungumza ndani ya swala. Muislamu anaweza akafunga swala na huku akazungumza na mwenzake aliyoko kuliani, akazungumza na mwenzake aliyoko kushotoni, kwa upande wa kushoto, yani akazungumza na wale ambao kwamba wanaswali pamoja na wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja jambo lile akalifuta, akawaambia waqumu lillahi qanitin. Na haya ni katika masala ambayo kwamba yatakuja baadaye, na tayari tumetaja katika sehemu ya kwanza tuliozungumza ya kwamba kuna kitu kinaitwa nasikh na kuna kitu kinaitwa mansukh. Kitu nasikh ni kitu kilichofuta, almansukh ni kitu ambacho kwamba kilichofutwa. Kwa hiyo katika vitu kuna vitu nasikh na kuna kitu mansukh. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo lile la masahaba kuzungumza katika swala akaja akaharamisha, akaambiwa qumu lillahi qanitin. Katika Suratul Baqara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya akasema, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Hii ni moja katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutajia katika Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu aliposema in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, masahaba walipoteremshwa aya hii ikawa ni nzito kwao katika vifua vyao, mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, aturiduna, hivi nyinyi mnataka an taqulu kama qala ahlul kitab, nyinyi mnataka kama vile walivyosema ahlul kitab, Sami'na wa asaina, tumesikia na tutaasi baba, hatutasikia haya maneno Mwenyezi Mungu uliotuambia. Qulu, basi semeni, sami'na wa ata'na, tumesikia na tutatii. Masahaba akasema sami'na wa ata'na. Mwenyezi Mungu kisha akasema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitaja hii aya, hizi aya mbili mpaka kumaliza sura. Na hizi aya mbili katika sehemu ya kwanza tulisema kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia yoyote mwenye kusoma aya mbili hizi katika usiku, kafatahu, zinamtosheleza na mashari ya majini, zinamtosheleza na mashari ya mashetani, zinamtosheleza na mashari yote, iwapo tu atasoma aya mbili hizi. Na tukasema kwamba wanazuoni wanasema lau aya mbili hizi utasoma baada salatul isha, basi ujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi na mashari yote. Angalia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia mambo mingi. Leo mambo yale tukiyafanya basi tutahifadhika na vitu vingi. Chukua mfano mmoja. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakusema kwamba yoyote mwenye kusoma dua ya kutoka nyumbani, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, basi muislamu kama huyu malaika humwambia uqita wa kufita, utatoshelezwa wewe na utahifadhiwa na mashaitani na kila kitu, mpaka muislamu huyu atakaporudi kwake, huwa kutoka kwake mpaka kurudi kwake nyumbani ashahifadhiwa tayari na malaika wanamuhifadhi pale atakapokwenda. Yote kwa sababu gani? Yote kwa sababu mafundisho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukiangalia wingi katika Uislamu, Muislamu hutoka nyumbani hata dua hasa. Wacha dua ya kutoka nyumbani, hata Muislamu dua kuingia nyumbani mara nyingi mtu usahau. Wacha dua kuingia nyumbani, Muislamu hufikia wakati akiingia nyumbani hata kuwapiga watu wa nyumbani kuwaambia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Muislamu pia yuwashindwa. Na haya ni katika mafundisho aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mafundisho haya wengi katika Uislamu wamekwenda kuyaacha. Baada hapa tunaingia katika baadhi za aya ambapo kwamba huthibitisha hukumu ya an-nasikh na huthibitisha hukumu ya mansukh. Na tumesema kwamba an-nasikh ni hukumu ambayo kwamba imefuta, al-mansukh ni kitu ambacho kwamba kilichofutwa. Ni kama nimefuta hapa, nimeandika hapa. Sasa kuna kitu kinaitwa an-nasikh na kuna kitu kinaitwa mansukh. Kama katika hadithi tumetaja hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kuntu nahaitukum an ziyarati al-qubur fazuruha, nilikuwa nimewakataza nyinyi kuzuru makaburi, lakini sasa hivi zuruni, fa innaha tudhakirukum al-akhirah, kwa sababu mnapozuru makaburi, makaburi yale yatakumbusha nyinyi akhira. Sasa Muislamu anapopata hadithi kama hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia kuntu nahaitukum an ziyarati al-qubur fazuruha, hapa tayari Muislamu ashajua kuna kilichofuta na kuna kilichofutwa. Kilichofuta ni hizi fazuruha, zuruni, inaitwa nasikh. Kilichofutwa kuntu nahaitukum an ziyarati al-qubur, ziyaratu al-qubur itakuwa ni mansukh, imefutwa. Fazuruha itakuwa ni nasikh, sasa zuruni. Sasa vile vile katika suratul Baqara hupatikana aya ya nasikh na mansukh. Katika suratul Baqara ukiangalia aya 115 Mwenyezi Mungu aliposema fa ainama tuwallu fathamma wajhullah, popote mtakapoelekea basi mutapata uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii kwanza aya ilishuka, kisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akaishukisha aya nyingine katika suratul Baqara 149, Mwenyezi Mungu aliposema fawalli wajhaka shatara almasjid alharam, elekeza uso wako Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Kaaba. Masjid al-Haram iliyokusudiwa hapa ni al-Kaaba.
Kwa hiyo aya iliposema fa ainama tuwallu fathamma wajhu Allah, ile ni mansukh, imefuta. Fawalli wajhaka shatru lmasjidi lharam, hii ni nasikh, imefuta. Ndio pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajaelekea kibla ambao kama ni Masjid al-Haram al-Kaaba, alikuwa akielekea Baitul Maqdis. Alipokuwa akielekea Baitul Maqdis, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwelekeza Masjid al-Haram. Alipomwelekeza Masjid al-Haram, katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia aya 183 kusema kutiba alaykum idha hadara ahadakum almautu in taraka khayran alwasiyatu lilwalidain walaqrabin, kusema kutiba alaykum idha hadara ahadakum almaut in taraka khayran alwasiya lilwalidain, ikiwa mtu yuko karibu na kufa, basi yataka kuacha wasia, basi aandike wasia kwa wazazi wake wawili na vile vile kwa watoto wake. Lakini aya hii imekuwa ni mansukh.
قم وابتهل، ويمم إلى الله قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان، فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.